Sasa tuelekee katika kaunti ya Machakos ambapo serikali ya kaunti hiyo itashughulikia kwa haraka mizozo ya urithi ili kupunguza visa vinavyoongezeka vya watu kujitoa uhai katika eneo hilo. Akihutubia wakazi katika wadi ya Kangundo Magharibi wakati wa kikao cha kushirikisha umma katika kanisa la Africa Inland Church huko Kawethei, gavana wa Machakos Wavinya Ndeti alisema mizozo ya ardhi inayowakabili watu wa familia imehusishwa na visa vingi vya kujitoa uhai vilivyoripotiwa. Kwa mujibu wa Wavinya, sera zinazoanzishwa za urithi zitaimarisha kuishi kwa amani miongoni mwa familia. Gavana huyo pia alionya washukiwa wa unyakuzi wa ardhi katika eneo hilo, akisema ya kwamba watachukuliwa hatua kali za kisheria ikiwa watapatikana na hatia.
Kangundo nimeambiwa kuna shida sana ya vijana kujiua, hata wasichana. Na ukiangalia hiyo shida, saa ingine ni maneno ya mashamba. Succession ikikataa kufanywa vizuri, watu wanaanza kuzozana, hata wengine wanajiua. Tumekubaliana sisi kama county government na national government tukae pamoja, tutume watu wetu wa lands wakuje waangalie, tuwasaidie familia maneno ya succession. Tukifanya succession, familia zitaweza kujipanga na zikae vizuri bila shida.